Jamani, kwani mimi nimekosea nini? Kosa langu kumchukua kumleta huku? Hii yote nilifanya kwa sababu nampenda, lakini kama ingekuwa si hivyo nisingemchukua, na kwa sababu ana kitu ndani yake. Ila mimi nimemuonea huruma, ameishi muda mrefu sana Tandale, na kwa hali aliyokuwa nayo asingeweza kuishi kule, lakini imekuwa mbaya kwangu. Ni miezi kadhaa tukakaa Tandale, nikaona bora nimlete huku akae ili aweze kupumzika. Ila wiki mbili tu hizi naona kama miaka. Maneno, dharau na kejeli, nashindwa kuishi naye. Nitawezaje? Mungu, nitafanyaje mimi kuhusu kiumbe?
We mwanaume we, umemaliza kujiongelesha? Ha? Umemaliza kujiongelesha? Kaka pale kipangi kako kukishingo. Oh Mungu, oh sijui nini. Haya mambo mengine usimpelekee Mwenyezi Mungu, amalize mwenyewe. Hivyo unavyoniona ulivyonileta huku umekuja umenipenda umekuja kunitesa. Mimi mazingira haya na mimi wapi na wapi? Wapi na wapi? Mwenyewe shazo ya kule mara kwenye Kigoma, mara kwenye nini? Muda wote mwanamke mambo ya mdede ya mdede. Muda wote nipo juu juu. Huku kitu gani? Sijulikani nipo hela, sijulikani nipo kaburini. Mambo kweusi. Kazi kuangalia migomba sijui nini, muda wote mtoto kike mdomo unaninuka. Sina hata kuongea naye. Baba samahani. Mwenyewe nilikuwa kule na amani zote. Mtoto masaa 12 anacheza cheza. Toka nije huku hata kidole kijatingishika. Leo nakaa hapo mie napata shida sijui nini. Baba fanya mpango nirudishe nyumbani kwetu. Nimechoka. Maisha haya siyawezi. Naendelea kunyamazia hivyo hivyo. Mwangalie mitego kama mkono wa ndoo, kipenzi kadi okay. Sasa nakwambia ndio hivyo. Shenzi wewe.
Tena. Na imani kuna mapya yametokea.
Kweli kabisa ndugu yangu. Unajua changamoto ninazozipitia ni kubwa sana. Alafu nashindwa hata sijui nifanye nini. Kwa sababu mimi nahisi hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza kuzivumilia changamoto za Siyawezi. Yaani sio mwanaume tu, hata binadamu yoyote ambaye anaweza kuvumilia shida za Siyawezi. Hakuna. Napitia magumu sana ndugu yangu.
Sikiliza blaza, unajua kuna kitu kimoja. Huyu anaitwa Siyawezi. Na wewe umeshasema kabisa kuwa kuishi na Siyawezi hauwezi. Wewe huoni kama jibu lipo katika mstari kabisa? Jibu lipo lenyewe kabisa linajitosheleza. Kwa nini usifanye maamuzi?
Ni kweli, lakini sasa mimi nilimtoa Siyawezi kule Tandale kutokana na hali yake. Na nikaona kabisa hawezi kuishi Tandale. Na vile alivyo ule ujauzito akikaa Tandale asingeweza kufanikiwa kujifungua. Ndio maana nikaona nimlete huku kwa sababu mjengo kama unavyoona upo na wewe kila siku upo hapa tu unalinda, upo tu. Mjomba akakuachia. So nikaona si vibaya mimi nimlete tukae katika mjengo, anachokitaka atakipata kwa wakati, lakini asiwe na mizunguko ya kutembea tembea kama anavyofanya huko kule Tandale.
Ni sawa, hilo sikupingi, lakini wewe mwenyewe fikiria. Mimi namsikiaga anapopiga njegere njegere zake mule ndani. Oh, kukaa mimi siwezi, sili miguu ya kuku, sijui sendi katika vigoma, sijui hivi na hivi. Yule anaonekana kabisa yule mcharuko kuishi humu ndani. Kwanza humu so type yake humu yule. Kaja hapa nakwambia kunguni hadi katika pindo la dea. Sasa hivi kashapata madela mapya hapa, anakaa anajishaua shaua, aanza kuwa mweupe mweupe. Kaja yule mweusi fi. Sasa hivi anakuletea mambo ya ajabu. Nini sasa maana yake? Fanya maamuzi blaza. La sivyo unaweza ukabaki tu kiwiliwili. Maana sasa hivi ushaanza kukonda kabisa, ameshaanza kukuacha kabisa mifupa. Zibakia tu nywele. Usijiangalie blaza. Umechusha.
Yeah, sijui leo sina hakika. Hiyo Siyawezi ananipenda japo. Lakini tatizo ngoja nikwambie Mbiso. Tatizo sio hilo, tatizo yule ana ujauzito wangu. Unaona bwana? Sasa swala la ujauzito akikaa Tandale mambo yatakuwa ni magumu.
Ujauzito ndio anao, lakini ukiangalia kimsimamo, we mwanaume sasa unahitajika sasa uwe na kauli za kiume sasa. Sasa kuwa na kauli za kiume. Kama unataka aishi na wewe, kuwa na kauli za kiume, afuate vile ambavyo wewe unataka. Lakini sio anakupelekesha pelekesha yule. Muda mwingine anakukimbiza, mimi nakuona anakukimbizaga yule. Da ndio hii da, anakukimbizaga, unakimbia hapa na pensi lako unatoka, mimi nakuangalia.
Hivi Siyawezi.
Mimi nimemaliza bwana.
Hivi atakuwa mzima kweli yule?
Hapo kwenye uzima sasa. Yeye atakuwa kapigwa miti yule.
Yaani mitishamba, mitishamba. Yule atakuwa amempiga mitishamba kabisa. Mimi nakwambia kabisa. Yule atakuwa amempiga mitishamba kabisa katika. Yule sio mzima. Yaani mara zinakaa, mara zinapururuka, mara zinakaa. Sasa huyu mwanamke wa aina gani lakini brother, angalia utakuja kuoa majini humu.
Hapana. Oh, wewe.
Wewe, funguo iko wapi? Aya! Funguo nilisahau chooni wakati naenda kujisaidia. Nini? Funguo nimeacha chooni. Aya, siwezi. Tulia.
Vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko vizuri.
Okay, sawa. Sasa mimi kiukweli najisikia ovyo hapa. Na siwezi kuendelea kukaa hapa. Nimechoka kukaa humu ndani kwa sababu nimegombana sana na Siyawezi. Sasa naona tu bora niende barabarani nikatembee tembee.
Yani unataka kusema tena imetokea.
Sasa ili nisiendelee kuharibu kwa sababu naweza nikamfanya kitu kibaya. Ni bora tu niende barabarani nikatembee, nizunguke zunguke, afu nitajua muda gani kurudi nyumbani.
Hilo ndio swala ambalo umeliacha kwa sababu unaweza kukaa ndani afu kufanya vitu vingine ambavyo havina maana.
Ila naomba, yaani nakuomba. Naomba uhakikishe kabisa Siyawezi atoke nje ya ukuta huu.
Yaani hilo ndo shaka kwa sababu nadhani unaniamini. Yaani hapa tu. Yaani hapa hatutoka. Ila kaa na mke wako mkanye.
Sawa.
Mimi nakaa hapa, namkataza kutoka. Akileta majege yake mimi nampiga makofi. Unamkuta kavimba yule. Mimi simuogopi.
Sawa.
Wewe puuzia, lakini mimi simuogopi. Na tena huko unapokwenda bwana angalia bwana. Na mawazo yako usije ukagongwa na magari huko sasa hivi. Wewe njiwa, wewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule wangu muhimu.
Mbiso. We Mbiso.
Hey!
Emjoa.
Ah, bwana mimi kwa katika mambo yangu bwana, mambo kama hayo tutasumbuana bwana. Ah. Mtu unakaa una mambo yako, mistari inakuja kichwani, mtu anakupa maana yake nini sasa? Basi hakuna la maana anonitia huku kusumbuana huku. Ah, mimi hizi kazi zingine hizi sio na vyeo hizi.
Mbiso. We Mbiso.
Kwani ah! Hey. Sasa umeniita mara tatu, mara nne, mara tano, nimekusikia vizuri tu. Ulikuwa na shida gani?
Kwa muda wote huko unakuta ulikuwa unafanya kitu gani?
Sasa mimi nisifanye kazi zingine, nimekuwa nani mimi jamani? Sina kaa kule getini, nafanya mambo kule getini huku naniita tena mimi nakuwa
Nisikilize nikwambie Mbiso. Huyo mbwa mwenzio siku hizi halali ndani. Ikifika usiku anaondoka zake huko, sijui hata anaenda wapi.
Sasa huyo mbwa ni nani? We nani mbwa sasa?
Sikiliza nikwambie, huyo mbwa mwenzio siku hizi ndani humu halali. Umenielewa eh? Na mimi hali yangu hii kama unavyoiona, nahitaji kufanya mapenzi na wewe.
Mama yangu.
Makubwa. Kweli ndio maana nikaikwa getini.
Hivi kuna wanadamu hawana akili ila wewe namba moja. Yaani hivyo ulivyo na macho yako ukiniangalia kama paka shume ulokosa msosi, sasa unang'ang'a katika mahoteli ya watu. Hivi wewe una akili sawa sawa wewe? Hivi bosi wangu kakosa nini kwako? Hakupe kitu gani ili ulizike wewe mwanamke wewe? Mbona unakuwa kama sanamu la Michelini, mbele hujulikani nyuma utingishiki?
Umemaliza? Umemaliza? Sikiliza nikwambie wewe. Mimi mwenzio Mafia, yani tofauti na unavyonifikiria wewe. Yaani ugaigai uchafu uchafu ulimwenguni yote mimi nishaufanya. Na ndio maana wala sikusita kukwambia hili.
Kwa hiyo nataka kujua unataka utaki, na kama ukikataa nitakuja kumwambia huyo mbwa mwizio utaondoka na pataka hapa.
Umwambie usimwambie. Hivi unanijua vizuri paka nimekuja pale kukaa getini pale.
Kumbe hujanijua eh?
Usinichukue mimi sawa sawa wewe. Mimi Suma JKT miaka mitatu. Miaka mitatu. Sema sitaki tu kuvaa sare kufanana nao. Bibi pumu tena ukapumulie chooni. Yaani wewe sijui kwa nini uko katika lami. Maana mweusi kama lami. Yaani ukicheka unaonekana meno tu. Mungu amekupa meno, amekupa macho ni meupe. Na hata leo jicho lenyewe katikati kuna kiini cheusi. Mabega kama mitaa mikoroshi. Unanipe.
Njoo basi tuzungumze mara moja hapa.
Ila niahidi kitu kimoja. Huo upumbavu wako siutaki.
Wewe njoo bwana, mbona unapenda kupoteza muda?
Wewe sema. Maana sio nakuja hapo unaanza tena mambo yako yasiyoeleweka.
Wewe njoo, nitakwambia kitu kizuri.
Wewe banda hapo yote haya ya ng'ombe unakwenda kusumbua.
Sogea hapa, mbona hujiamini wewe?
Sasa mimi sina kusikia hapa unaposimama, mimi sina kusikia hapa.
Hivi uko getini unakaa kaa vipi? Maana tu hapa nakuita unanyanya utafikiri sio kitu gani? Uso umemkomaa utafikiri katoka kula mikokoto. Sogea hapa na jambo langu nataka tukwambie.
Mbona mimi sisemi poa Kapilitoni?
Kwa hiyo unasogea unataka kushindana na mimi?
Nimesogea. Sasa maongezi gani sasa kushikana unanishika wapi?
Sogea basi hapa jamani, mbona unakuwa hivyo wewe? Sasa vua nguo hii.